Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, leo nina bonge moja la story inayomuhusu Tina. Nadhani wote mnafahamu kwamba Tina hayupo nyumbani kwao, ameondoka ameenda Moshi. Na pia nadhani mnakumbuka mara ya mwisho aliniambia kwamba anahitaji kuongea na mimi private, pembeni kabisa, tupige story, tuzungumze, ana jambo anataka kuteta na mimi. Sasa leo ninakwenda kukusikilizisha sauti ambazo nilikuwa nimemrekodi kwa siri bila yeye kujua, akizungumza mambo yake binafsi, akiamini kwamba hayo ndiyo ambayo yamemsababisha atamani kuondoka nyumbani kabla hata ya kukutana na dokta na kila kitu. Sasa twende moja kwa moja ukasikilize story yote jinsi ambavyo Tina alikuwa anasimulia kuhusiana na mazingira yake kuwa magumu kwa upande wake mpaka kufikia hatua kuto kukaa nyumbani, lakini pia mambo yote kwa yote, ukiachana na yale ambayo alisema sijui Happy anatoka na bwana yake, sijui wanamzungumzia vibaya na nini. Twende ukasikilize moja kwa moja. Hiyo ni sauti ambayo nilimrekodi bila ya kujua wakati nazungumza naye, ili uone Tina alichokuwa anamaanisha ni kitu gani. Huko kwa alipo Moshi, nadhani ataisikia na atajua kile kinachoendelea, ingawa watu wanatuambia hayupo Moshi, yuko hapa hapa mjini, ila sisi hatutomfuatilia, hatutohangaika naye kwa sababu kayachagua maisha. Twenzetu.
Umesema mimi nije nataka tuongee, si ndio? Una jambo gani ambalo nataka uongee na mimi?
Kuna mambo nakwambia.
Mambo gani?
Ya hapa tu nyumbani. Maana watu kibao wanaongea, Tina hafanyi kazi mara hivi na hivi. Hayo yote naongea ya uongo. Eti namtegemea yeye ndo ananilisha, ananivesha mara hichi mara hichi. Hao wanaongea wote ni waongo. Mimi kazi nafanya vizuri.
Wewe unafanya kazi gani? Mbona mimi nakujaga hapa sije kuona kazi yote unaifanya.
Nafanya kazi
Kazi gani?
za mantilie.
Ilikuwaga zamani ndio hiyo kazi ilikuwa nafanya.
Hamna, hata sasa hivi nafanya. Naingia mchana.
Muda gani ulikuwa unafanya?
Naingia mchana.
Sasa mbona mchana siku zote nakukuta? Hata leo hii ni mchana, mbona nimekukuta huko hapa? Na lini nishaikuja mimi mchana sijakukuta tena?
Hamna.
Na siku zote naongea na wewe uwaga ufanyagi kazi.
Nafanya, maana watu kibao wanaongea, Tina hafanyi kazi mara hivi na hivi na hivi, hao wanaongea tu ya uongo. Eti namtegemea ipi sijui, hapana.
Lakini Happy si ndo anatoka enda kufanya kazi au?
Wote tunafanya kazi, akiacha 2000 na mimi natoa 2000, tunachanga, tunapika, tunakula.
Kwani kwa ujumla maisha yenu hapa huwa yakoje? Yaani kwa ujumla, yani kwenye masuala ya kuhudumia familia. Wewe uwaga unatoa hela yoyote?
Mimi ndo natoa ndio. Hela natoa. Nikiwa nayo nanunua unga, sukari, maharage naweka ndani.
Yes, paka uwe nayo. Mwenzako kila siku anatafuta kwa sababu hali mara moja au watoto hali mara moja au nyie hamli mara moja, mnakuwaga mnakula kila siku.
Ndio, kama hivi anaacha 3000 na mimi natoa. Wewe ukipigia 3000 kwanza asubuhi mpaka jioni haitoshi. Kwa hiyo na mimi kama nayo natoa ndo tunapika.
Okay. So maana yake hicho ndo ambacho umeniitia, unataka ongea na mimi?
Maana watu kibao wanaongea huko nje.
Sasa mbona hutaki yeye asikie kama kweli unafanya hivi? Yaani kama kweli unatoa, unachangia, unafanya kila kitu, kwa nini hautaki yeye ajue? Unataka tuongee kimya pembeni, yani bila hata kurusha kwenye vipindi.
Mimi ndio sitaki pia ajue. Mbona nakuita wewe kama wewe.
Kwa nini? Sasa tutaaminije kama ni ukweli? Maana Happy naye akiona atajibu.
Hamna, mashahidi wapo.
Sasa wewe nielekeze, wewe kazi.
Akiondoka kazini asubuhi anakuachia pale juu ya kitanda hela.
Happy aliniambia
Watoto wakiamka nao hela yenyewe unaiona ile, unatoa hela ya shule unampa mwanafunzi.
wewe kwa wiki unatoa hela mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi kivipi? Mimi nataka ya wiki ya siku 7, ndani ya wiki ya siku 7 unatoa hela mara ngapi?
Yaani kama hivi ndani unga umeisha, upigia mahesabu kuanzia asubuhi na vitafunio, sukari mpaka jioni, natumia hela nyingi sana.
Yaani kwa hiyo
Yaani tu asubuhi ukiamka utoe hela vitafunio 2000. Hiyo asubuhi. Bado mchana hujanunua unga, hujanunua mboga, hujanunua mkaa. Bado usiku. Hela nyingi sana.
Lakini sasa swali ambalo mimi najiuliza, vipi nani Tina, wewe haufanyi kazi yoyote? Haufanyi kazi yoyote. Pesa unatoa wapi? Lakini cha pili ambacho tunajiuliza hapa haraka haraka ni kwamba wewe toka umeanza mahusiano na huyu dokta wako umebadilika.
Ushanielewa? Umebadilika sana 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 sana. Kwani dokta ndo kaja kukufanya wewe uwe hivi ambavyo tunakuona, ama ulikuwa na mipango yako pia?
Kwa hilo hapana. Pale tu nyumbani tunapokaa mazingira pale nyumbani ndio amenichosha.
Yamekuchosha kwa kipi sasa?
Muda mrefu anaongea mambo yao kauli kauli mpaka mtu anajisikia vibaya.
Anayekuongelesha ni nani au anakusema ni nani?
Yule pale mwenye nyumba
Kivipi sasa?
anaongea maneno yake ajabu sana. Alafu anaongea kwa watu sasa.
Anaongea maneno gani? Kivipi anaongea nini sasa? Si useme?
Pale kashatuchoka sijui mimi nawalisha hawa nawavesha. Huo ni uongo mtupu. Bora mtu akwambie mwenyewe, sio anakuongea nje.
Kwamba unataka useme mwenye nyumba huyo baba yenu mdogo sijui mkubwa.
Babu.
Babu wenu
Sasa mke wake.
ndo anayeongea ongea.
Huyo mke wake anaambia watu wa nje. Alafu yule mwenyewe mzee anaambia ndugu zake. Ndugu zake wenyewe ananipigia simu ananiambia.
Sasa ungeniambia mimi nikadili naye. Wewe si tunadili naye tu kwa sababu mwisho wa siku hawana sababu ya kuwazungumzia. Tutaenda tutaongea naye ili aache hiyo tabia na ataacha.
Hawezi kuacha, muda mrefu sana anaongea. Muda mrefu sana. Hayo muda mrefu sana anaongea. Mwanamke anaongea nje huko. Mume wake anampigia kakake simu, kakake yenyewe akiwa anamwambia kule lazima niambie mimi. Ananiambia yote.
Sasa mimi na wewe tumekaa pembeni hapa, hakuna mtu anayejua pale kwenu, si ndio? Niliambiwa wewe huwaga unaleta wanaume unakuja kulala nao hapo, na Happy pia nimemuuliza akasema hivyo hivyo. Je, majirani mpaka na ndugu yako wa tumbo moja amekusingizia?
Haya uongo bwana.
Kwa hiyo Happy kakusingizia.
Mimi kweli na marafiki wa kiume sikatai. Yaani wengi sana wanaume.
Sasa kwa nini unakuwa na marafiki wa kiume wewe mtoto wa kike?
Ndio nishazoea maana kana wanawake zako wanafiki. Wote wakae na wanaume tu. Wanawake wanafiki sana.
Yo, kumbe
Tunashinda pale na masela, tunapika, tunakula fresh.
Kwa hiyo unakuaga nao kabisa hadi mnapika chakula.
Wanatoa hela.
Sasa huoni kama watu wakiona hivyo wanaona kama unazingua?
Wanachanga hela pale, tunanunua mboga, unga. Tunapika ugali, tunakaa tunakula.
Hapo po ndani kwenu wakati Happy hayupo.
Wao wanakaa nje kusema kweli.
Inakuwaga majira gani sana sana ambao wanakuja hao wanaume mnapika chakula wanaondoka?
Muda mwingine mchana, muda mwingine kama hivi jioni kutoka makazini wanapitia pale. Tunatoa hela mboga, wanaenda kununua mboga, tunapika ugali, tunakula.
Yaani kwa nini
Tukitoka hapo, tunaenda kukaa pale Kilimani, tunapiga story, ikifika mida kila mtu anaenda kulala.
Yaani kwa nini sasa watu waje kwako? Yaani kwamba hawana makwao mpaka waje kwako wapikie chakula mle waondoke.
Kwao wapo, si nimeshazoea.
Sasa kwa nini?
Hao ni marafiki zangu, wengine nimesoma nao.
Wanakuwaga wangapi wanakuja hapo kwako mnapika chakula?
Watatu.
Watoto wa kiume.
Wanakujaga watatu eh.
Mnakaa hapo mnapika chakula mnakula wanaondoka. Sasa watu washai kuwaona kwamba mkiwa mnashiriki tendo humo ndani. Na ndio maana wakasema.
Kwa hilo mimi silijui.
Sasa wewe si ndio umetaka tuongee sasa au hujataka tuongee? Kama umetaka tuongee, tuongee ili tujue changamoto iko wapi. Watu wanasema kwamba Tina, wewe unaleta wanaume kila mara pale, na jambo kubwa ni kwamba unashiriki nao tendo pale pale ndani, na ndo sababu ya chuki za yule baba kukufukuza pale, na ndo maana hata pia inasemekana kwamba wewe pia ndo hauongei nao kwa kiwango kikubwa. Afadhali hata mdogo wako wewe pia waga anaongeaga ongeaga nao, wewe una chuki nao kubwa zaidi kwa sababu wewe ndo amekushambulia kutokana na kwamba wewe unataka kuishi huru, unataka ujiachie, ufanye mambo ya ajabu ajabu pale pale kwenye zile nyumba za watu. Yaani unakirika kuona kwamba hawa hata hela ya kodi na washinda kutoka hapo akatafute chumba cha kupanga, lakini bado analeta wanaume pale pale na analala nao. Hiyo ndo changamoto.
Kwa hilo mimi silijui bwana. Ila mimi wanaume nakaa nao kusema kweli, sikatai, nakubali.
Sasa na mnakaa ndani mnapika na chakula ndani, wanaingia. Kwani ngoja mimi nikuulize, kwani mimi sijai kuja pale nikakuta wako ndani?
Ambapo ndani waliingia siku moja tu, nakumbuka siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha.
Ndio wakiingia. Kwa nini hawajagi nani Happy akiwepo?
Waliingia ndani. Sasa
Ila tu Happy akiwa yupo, wewe ndo wale sasa wanakuja. Kwa nini? Kwamba hawaivani na Happy, wanaivana na wewe, na ndio maana wanasubiria Happy akiondoka ndo waje.
mimi kweli nimeiva nao.
Sasa kwa nini wewe? Yaani wewe kwa nini? Yaani kwa nini? Kwa nini Epi akiwepo wenyewe wanakuwa hawapo?
Epi muda mwingi anatoka bwana. Muda mwingi anatoka.
Epi pia alisema Tina, sawa. Epi alisema kwamba kuna wakati pia unaondokaga nyumbani na unakaa hata siku 3 4 ndio unarudi, unaendaga wapi? Na kama baba mtoto wako yule ambaye ulikuwa unamzungumzia kipindi kile, siku hizi hayupo, amesharudigi kwao kule, na ameona kabisa kwamba wewe una mchanganyo na mambo mengi, na ndio maana akaona bora aondoke tu asirudi tena hapa, karudi kwao Bukoba.
Kweli natoka naondoka zangu, muda mwingi kelele zimezidi sana. Yaani mtu anaongea maneno ya ajabu mpaka mtu anajisikia vibaya. Ndio naamua naondoka zangu.
Unaendaga wapi? Unaendaga wapi?
Kuna sehemu naenda tu, naendaga.
Sema tu ni wapi.
Kuna sehemu naendaga nakaa siku 3, siku 4.
Una mwanaume
Hamna, kwa marafiki tu.
marafiki unakaa siku 3 siku 4?
Wapo.
Wa kiume, maana wa kike umesema marafiki hauna.
Hapo napoendaga mimi nakaa siku 3 siku 4 wa kike. Nakaa siku 3 4 narudi zangu nyumbani, naepusha kelele nyumbani, kelele zimezidi sana. Na maneno yanaongeleka sana.
Sasa wewe piga mahesabu, hata tukienda kiuhalisia, wewe unaondoka siku 3 siku 4 nyumbani, alafu kwanza unaishi na ndugu zako na familia yako, watu wataamini vipi? Unajua wewe unataka uhuru ambao mimi kiuhalisia naona kama kwako sio mzuri sana. Unapoondoka unaenda mbali, alafu unakaa siku 3 siku 4, hakuna mtu anaweza akakuelewa. Watu wataamini kabisa kwamba tu ulienda kufanya mambo ya ovyo.
Ndio ndo wanavyohisi. Ila mimi ndo najua mwenyewe wao wanavyohisi hivyo vibaya.
Sasa hiyo ni mbaya,
Ila mimi ndo najua moyoni mwangu.
lakini unaendaga kwa mpenzi wako. Sio, sasa tuko wawili hapa, siongee tu.
Kule naendaga sema sikai kama hivi siku 3 4. Kule kwa naendaga sikatai.
Ni tofauti na kwa sababu tunazungumzia kabla hata ya dokta kuanza kuwa na wewe, ambaye ndo amekuwa sababu ya haya yote.
Ndio.
Kwa maana yake tumekubaliana kwamba wewe unaondokaga kweli nyumbani, unakaa siku 3 siku 4 huko mtaani.
Kweli ndio naondokaga sikatai.
Lakini cha pili tumekubaliana kwamba unaletaga wanaume wanakuwepo hapo, mnapika, mnakula, mnakuwa pamoja.
Ya masela ndio nakujaga sikatai.
Wewe unavuta sigara kwani?
Mimi sigara situmii wala bangi.
Pombe. Pombe unasema unakunywa.
Pombe nakunywa mara moja sana.
Sawa. Sasa wewe uone kama kuna namna yoyote unaweza kaja akakwambia uanze kunywa pombe au nani uanze kuvuta masigara.
Kwenye sigara bado. Kwenye sigara hapana.
Kuuza.
Hapana.
Sasa mnamalizaje? Kwa sababu sielewi, yani wewe sasa dhamira yako ni nini? Yani ulikuwa unataka mimi nikuelewe kipi sasa mpaka umeniita hapa ili tukae pembeni tuongee? Yani dhamira yako ilikuwa ni nini? Yani unataka mimi nielewe nini hapa? Maana kile ambacho nikisema Happy ndicho hicho ambacho nakiongea hapa sasa hivi. Maana yake nilichokisema Happy ni cha ukweli. Kama cha ukweli, maana yake ni kwamba watu hawawataki. Mwanzoni wakati unaniita hapa uliniambia kwamba watu na kelele za pale, kufukuzwa na kila kitu zimekuchosha mpaka unatamani tu usiwepo haya maeneo. Na ukiangalia kwa haraka haraka unaona hauna pa kwenda. Na kazi pia haufanyi. Lakini hapa sasa hivi unaongopa unasema unafanya kazi. Mimi kwa upande wangu siwezi kusema nini, lakini hakuna siku ambayo ishakuja mimi sijakukuta nyumbani. Na wakati wote nakujaga mimi sikupigiagi simu, nakupigiaga simu nakwambia mimi nakuja. Mbona nakukutaga nyumbani? Au wewe unatokaga usiku kwenda kufanya hizo kazi?
Hapana, usiku sitoki.
Kama utoki usiku hizo kazi nafanya saa ngapi? Maana kila ninapokuja mimi nakujaga kila siku, iwe mchana iwe usiku, na kukuta.
Mimi kutoka natokaga mida ya jioni bwana.
Sasa jioni jioni mida gani ambayo mimi sifahamu? Jioni nakuaga mara nyingi sana.
Kuna sehemu nashindaga saluni. Nasaidia saidia watu pale.
Wewe lini, toka lini umeanza kujua kusuka wewe? Unajua ni mimi historia yako siijui.
Mimi kushika mikia mikia naweza.
Kwamba kuna tenda ya kushika mikia.
Kumsuka mtu nywele za mkono nasuka.
I see. Kwa hiyo sasa itakuwaje wewe na ndugu yako? Maana mwisho wa siku sasa hakuna mtu anapendezwa na hii hali mnaoishi. Umeona? Hakuna mtu anapendezwa. Wewe na mdogo wako itakuwaje? Nini kitakachoendelea? Nini kitakachofanyika? Itakuwaje? Yaani maisha yenu yatakuwaje sasa? Maana wewe uko nyumbani, hautaki kutafuta kazi.
Hamna, mimi kazi nafanya bwana kaka.
Kazi haufanyi. Tusiongee uongo. Kama umekubali kuniita pembeni hapa tuongee watu wasijue, bora tuongee, lakini usinifiche.
Nafanya
Hakuna kazi unaifanya. Tina, hauna kazi unaifanya. Hata nikisema ni watoto wawili hata watatu hapa niwaite, hata wadogo zako, watasema haufanyi kazi yeyote.
kazi mimi nafanya. Sasa pigia mahesabu mtu anakuachia 2000, 2000 nanunua nini?
Swali, je, unafanya kazi gani?
Mimi kazi yote nafanya. Nilikuwa nafanya kazi ya mantilie, sasa hivi nimeacha.
Hiyo ulikuwa unafanya mwaka jana, sio mwaka huu.
Sio mwaka jana, mwaka huu
Mwaka huu umefanya wapi?
nimefanya.
Wapi?
Huku bondeni nimefanya. Mimi ndo naujua sasa.
Sasa wewe unayejua ndo usemi, kwa sababu Happy hawezi kukusingizia.
Nimefanya kazi ya mantilie maeneo ya kule bondeni.
So kwa manake sababu kubwa wewe kutaka kuondoka nyumbani hapa ni nini? Au kutokutaka kukaa pamoja na ndugu zako, kuwa na amani na kila kitu ni nini hasa?
Mimi nyumbani nishachoka kwanza.
Kinachokuchosha hasa ni kitu gani?
Mimi nyumbani nishachoka, kama pale nyumbani tunapokaa pale. Pale mimi nishapachoka sana.
Ulichokichoka ni kipi sasa tukifahamu? Yaani kipi ambacho kimekuchosha ambacho wewe unaona kabisa hapa mimi siwezi kuendelea?
Ndo sasa ndo kama hivyo wanaongea maneno ajabu ajabu.
Maneno unaoongea ni ya ukweli, hakuna walioongopa hata mmoja.
Sio ya kweli, mimi ndo naojua moyoni mwangu, sio ya kweli.
Haya, naomba uniambie moyoni mwako yakoje?
Mtu anaongea maneno ajabu mpaka mtu roho inauma.
Maneno gani?
Hata kuita kwambia hivi na hivi unakosea, sio naenda kuambia mimi, ananiambia mtu wa nje maneno. Sio mtu wa ndani, mtu wa nje.
Sasa ndo tabia zako ambazo watu wanakufahamu, ndio maana wanazizungumzia.
Sasa kwa nini asinifuate aniambie mwenyewe? Kwa nini asinifuate? Anaogopea nini? Mimi nataka mtu anifuate, nakosea hivi na hivi na hivi, sio nakwambia watu.
Sasa akwambie nini?
Nataka mtu anifuate mwenyewe. Sasa tu wanaowaambia na mimi ananiletea majibu.
Lakini unakumbuka hata kipindi cha mama yako wakati yupo hai, ulikuwa unamzingua hivi hivi.
Na hilo najua ndio.
Sasa kwa kipindi kile ulivyokuwa unamzingua mama yako, ilikuwa sababu ni nini? Kulikuwa kuna watu wanakusema wewe tatizo lako umeendekeza mapenzi. Yaani wewe mapenzi hakuna cha kawaida.
Kwenye mapenzi kawaida.
Yaani wewe unaendekeza mapenzi.
Kwenye mapenzi kawaida. Kila mtu hawezi kuwa lazima awe na mpenzi.
Kuwa na mpenzi hatujakataa, ila umeendekeza. Kuendekeza mapenzi maana yake ni kwamba mapenzi yanaingia kwenye maisha yenu. Yaani wewe ukishakuwa tuna mahusiano yale serious, yaani unavurugwa, yani mambo yote yanakuwa magumu. Kipindi mama yako anaumwa, ulikuwa uko busy na yule bwana wako, ulikuwa haushikiki, hauambiliki wala haufanyi kitu chochote. Hiyo ya kwanza. Lakini baada ya hapo ukawa hata nyumbani haukai pia. Kumbuka mwenyewe.
Hayo kawaida bwana, nyumbani kwa nakaa.
Wewe kwamba mimi sikuwepo eh? Wewe si mara nyingi kuoga na kulalamikia wewe mpaka unanikimbia.
Nilikuwa nakaa nyumbani, nilikuwa nakaa.
Ulikuwa unakaa muda gani? Ulikuwa unaondoka hata mwezi mzima uonekane.
Mwezi haufiki bwana.
Sasa kwa kipindi kile na hali ya mama yako, kulikuwa kuna haja gani ya kuondoka nyumbani?
Nilikuwa nakaa siku mbili narudi. Ila mwezi hapana.
Siku mbili ipi? Siku mbili zipi?
Nilikuwa nakaa.
Umeona sasa, kumbe umeniita ili uendelee kunionyesha ujeuri wako. Haya, utofauti wa wewe kuniita pembeni na kuongea kwenye habari ni upi? Maana mpaka hapa sasa bado tunabishana. Wewe ulikuwa unakaa vipi? Wewe tulikuwa tunakaa sisi, wewe uonekane nyumbani mwezi mzima, Happy ndo anahangaika na mama yako.
Hamna, sasa nasema mwezi mzima hapana. Mimi nyumbani nilikuwa nakaa. Nyumbani nilikuwa nakaa.
Sasa utaongopa hadi lini Tina? Unajua Tina wewe unafeli sana. Wewe utaongopa hadi lini? Maana sasa hapa mimi nimekaa nataka tujadili, tuangalie namna gani tunafanya ili jambo letu likae vizuri, lakini wewe ndo unazidi kuniongopea.
Hamna, mimi sikuongopei, ndo nakwambia. Mimi sasa mimi ninavyosema nilikuwa nakaa mwezi mzima hapana.
Kwa hiyo sasa hapa tuseme tu kitu kimoja. Mimi nakufahamu. Sawa? Najua tabia zako zote, wewe ni mkimya, si ndio? Lakini kinachokutesa wewe sana sana ni mapenzi tu. Hitimisho letu mimi na wewe ni kwamba wakati mama yako yupo hai ulikuwa unazingua hivi hivi kama ambavyo unazingua sasa hivi, si ndio? Na hata baada ya mama kufariki ukawa umetulia nyumbani hapo, wakati huo hampatani wewe bwana wako, kila siku mnapigana. Hii pia inanipa picha kwamba yaweza kuwa bwana wako alikuwa ni mtu sahihi sana kwako, ila alikuwa anashindana na wewe, mnapigana kila siku kwa sababu ya tabia zako za mapenzi ya za wanaume.
Hamna bwana.
Ilikuwaje?
Hamna.
Ilikuwaje? Yaani wewe sema ilikuwaje kama kweli.
Wewe umeamua kusema ukweli wako, sema ilikuwaje, ili tujue tu kabisa kwamba bwana Tina leo hii ameamua kusema tu ukweli wake ili watu wajue ilikuwaje.
Yeye ndo alikuwa mtata.
Utata wake ulikuwa ni nini sasa?
Na kisha kunywa pombe anakuja pale matusi matusi. Na mimi sipendi mtu anitukane.
Na matusi hasa yalikuwa yanatokana na tabia zako. Alikuwa anakuona anasema, Epi alisema hivi, sister huyu ana wanaume wengi ambao anazungumza nao. Sasa tujajua ni wapenzi. Sasa wewe bwana wako, mimi kiukweli mwenyewe siwezi kuwa na mahusiano na mwanamke alafu mwanamke yuko busy na wanaume wakati wote. Tena mpaka wanakutana ndani unawapikia kabisa, alafu kuna wakati mnajifungia ndani na bado watu wa nje wanasema kwamba mnashiriki na tendo humo humo ndani. Kuna mtu atakubali? Eh? Kuna mwanaume huyo anaweza akakubali huo ujinga?
Hawezi kukubali.
Yule jamaa alikuwa anakupenda na ndio maana hajawahi kukuacha kuwa na wewe. Yaani wewe ndio ulikuwa unamtesa, ila yeye alikuwa anakupenda. Changamoto ni kwamba wewe ulikuwa usijali hisia zake au thamini hisia zake. Na ndio maana ulikuwa unamuona kama mkorofi. Jamaa alikuwa akilewa anakuja kumaliza hasira kwako kutukana. Huo ndio uhalisia wa mambo ulivyo. Wewe ndio ulikuwa unamtesa yule jamaa, ila sio yeye anakutesa wewe. Wewe hupendi kutukanwa, yeye hapendi kuumizwa kwenye mapenzi. Acha kujiendekeza kwenye mahusiano, haya mapenzi yapo tu. Alafu pia cha pili, ukiwa kwenye mahusiano hakikisha familia yako na mambo yako ya nyumbani yasiharibu, yani yasiharibuliwe na mahusiano yako.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Basi fanya mchakato urudi nyumbani, kwa sababu iko randaranda mitaani nao ni ujinga. Huku mtaani utakaa mpaka lini?
Sawa, nitajifikiria.
Mimi nimekuheshimu tu. Jana tulivyoongea usiku ile ukaniambia kwamba nije tuongee katika namna ya kiustaarabu. Tumeongea, si ndio? Kwa jitahidi. Jitahidi uende sana mdogo wako. Hauna ndugu mwingine isipokuwa yule. Wewe saizi huko huku tunaongea hapa, mwenzako yuko kazini kule. Anapambana. Akirudi jioni 5,000, 6,000, 7,000 anaitoa hiyo mnakula. Ashaye kuja na pesa afu asitoe hela ya kula hata siku moja.
Hela ya kula anatoa.
Anatoa kila siku au siku moja moja?
Kuna siku nyingine anakosa.
Eh?
Kuna siku nyingine anakosa.
Ndani ya siku 7 anaweza akafululiza kutoa siku ngapi?
Siku 5 hivi 4, siku nyingine anakuambia mimi sina hela za kwenye mchezo basi. Kama mimi ninayo tunatoa tunapika.
Haya Tina, kwa hiyo lengo lako wewe la kuniita hapa ni kuendeleza hichi ambacho tulikuwa tunakizungumza kwenye habari, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nikajua utakuwa na jambo jipya, basi jambo ambalo yaweza kuwa hata hakuna mtu ashasikia, labda ili tusimuone Tina kama mzinguaji, lakini ndio unaona yale yale. Msikiliza, mimi nilichokigundua wewe unaendeshwa na mapenzi. Usiyaruhusu mapenzi ya kuendeshe. Ukipata mwanaume mpe masharti makali, kama anataka kukuoa akuoe. Umeona mabinti wenzako wangapi wako mtaani wametulia na familia zao? Wewe sio mbaya eti kuwazidi. Wewe tu ni mifumo yako unajiwekea ndio inafanya watu waone huyu ili goma la kupita tu, sio la kuweka ndani. Hakuna mwanamke mjinga, hakuna mwanaume mjinga anaweza akaona anakuona wewe unajikusanya kusanya na wanaume afu naye aje aseme hicho huyu mwanamke mimi nachukua naoa kabisa. Hayupo eti. Acha urafiki na wanaume. Wewe tulia na wanawake wenzako, pigeni umbea, chambaneni, chezeni mavikoba na kila kitu hivyo. Lakini ukishindwa, tafuta kazi, ufanye kazi. Unanisikia hiyo?
Nakusikia ndio.
Tafuta kazi au uende falme za Kiarabu huko ukapambane huko. Nikutafutie uende kule. Ishi nje huko, nguvu zote hizo unatumia hapa bila sababu za msingi. Si bora ukae kule mfanye mambo yenu ya msingi, utengeneze mabiashara na kila kitu.
Kazi natafuta huku huku.
Haya sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.